I A U kitu ukosei, bifathi al alif wa bidhammiha wa bikasriha. Faqala akasema, Allahumma huwa sayfun min suyufik. Ina maana hapa Mtume alikuwa kafunguliwa ghaibu ya kuona sehemu ya mbali, kafunguliwa anaona. Sasa alipochukua bendera Khalid ibn al-Walid, Mtume akasema hivi, huyo ewe Allah ni upanga katika panga zako, vidole vidole vyake, huyo ni upanga katika panga zako. Jamu kama kwa jamu ya upanga ni panga au mipanga yako, na Kiswahili kinacho Allahu msaan. Fansurhu, mnusuru yeye, fansurhu mnusuru. Famin yawma idhin summiya Khalidun Saifallah, toka siku hiyo akaitwa Khalid ibn al-Walid kwamba ni Saifullah. Toka siku hiyo upanga wa Allah, upanga wa Allah. Na hapa tutoe tambihi bwana, kuna watu ile si kuna movie Millionaire ya Risala, kuna iftiraati mule, kuna taan kwa masahaba mule. Ile movie ile ilitungwa na Mashia, ile movie walio ex ni Mashia. Hata Sheikh Muniru Saadi pia akaitahadharisha ile. Sheikh Ibn Baz ilipoektiwa ile movie alipelekewa kama nini, kama rai, uonaje wewe? Akakataza, lakini hawakumsikiliza. Sema msitoe hii, mdhani kuna twani za kwa masahaba, kuna watu ambao matukio hawakuyafanya washingiziwa kuwa waliyafanya, washingiziwa. Ewe jiulize wewe, kwenye matukio yote ya historia, dawa ya Mtume kutoka Maka mpaka Madina, Ali hakuwepo? Mbona kwenye movie haonekani? Hata kwenye tukio moja haonekani. Swali la msingi dogo tu, kwa sababu naongea kwa sababu mimi miaka ya nyuma hivi, hiyo miaka hiyo hatujaanza kutaka kusoma dini, tulisoma tuliangalia ile movie sasa, lakini baada ya kusoma ukafikiria yale ambayo yalikuwa yanapatikana ndani, kwa sababu Allah anajalia mambo yale ovyo ovyo anakuwa yanakaa clean sana. Sasa swali la kimsingi, mbona Ali hayupo? Ali hayupo, ni hayupo. Alafu jambo ambalo halijathibiti ndio la mkazo kwamba wanasema kwamba alivyosilimu Umar alimwambia Mtume akaandamane, akatoka. Ndio ona pale la ilaha illa Allah. Ile haijathibiti kama Mtume aliandamana, haijathibiti kama Mtume aliandamana. Wanasema kwamba ndio wakadhihirisha vile. Alafu itu wakuta angalia watu wakuta waonesha watu wapo vifua wazi, aya auratu rajuli min aina ila aina, alafu watu wapo wazi, la ilaha illa Allah, huku matumbo wazi, wakuta wanawake nao nywele, maisha ya vichwa wazi, yaani tafrani. Ukiangalia zile aya zilivyokuwa zikielezea namna walivyojisiri wake za Mtume na hivyo walivyoonyesha wao toba. Wallahu musta'an. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, lakini wao min wara'i kamera mtihani. Kwa hiyo ile movie kabisa nuhadhiruhu ayanan, ile movie kabisa, achilia mbali kwamba movie haina maswali yoyote, achilia mbali maswali yoyote sisi hatuoni, hatuyaoni, lakini ukiachilia hivyo pia ile imezidi shatahat na iftiraat na masala mingi ya ifku na uongo dhidi ya masahaba. Sasa yani kwa nini hawakumtaja? Mimi nitawatajia sababu. Yani hawakumweka Ali hivi, ikiwa kwenye kuna tukio baya walielezea na kuna mtu wampenda na hutaki mnasibisha hilo tukio baya, wamweke kwenye hilo tukio, wamtoa. Kwa hiyo wanamkubali Ali, si ndio hivyo? Ndio maana Ali hawakumweka kwenye yale matukio. Hukuona kabisa kusilimu kwa Ali. Ali alikuwa na nani Ali? Sasa si mimbabi wale aonekane yeye wa mwanzo, aonekane yeye wa mwanzo baada ya kusilimu Khadija. Kusilimu Khadija ina maana kwa waliokuwa ndani ya nyumba ya Mtume wa mwanzo kusilimu ni Khadija pamoja na Ali bin Abi Talib. Kwa wa nje wa mwanzo kusilimu ni Abu Bakrin. Kwa ina maana ilikuwa kama ilivyokuwa wamethibitisha kwamba wamethibitisha subhanahu, hata Khadija haku kisha kwenda kuonesha watu ambao yani kifupi tusielezee, lakini ndani yake kuna uongo, kuna uongo kuonesha kwamba Kuonesha mtoto wa Abu Sufyan kwamba yeye ndo alimpasua Hamza utumbo akisha kala maini. Haimethibiti wapi? Ule uongo, haijathibiti hivyo. Sawa, Hamza aliuawa na lilifanyikana ile tukio, lakini sio mtoto wa Abu Sufyan alifanya. Imetaja katika baadhi ya kutubu tarikhi ya kwamba kweli alipasuliwa tumbo, haya imetajwa, lakini sio yeye. Kwa hiyo ni uongo. Na baadhi ya Waislamu eti kusema mwingine kwamba unaweza ukasoma historia usielewe, ukasoma ile movie ukaelewa, subutu. Yaani ukasoma historia hiyo ikawa eti huelewi, ukasoma ile movie ile ukaelewa. Kwa hiyo ni hivyo tambihi.